Kamanda IGP, umejitahidi kusema na kusema mageuzi ambayo tayari mmeanza kuchukua ndani ya jeshi la polisi ili kujibadilisha kuwa jeshi lile ambalo linatakiwa kuwa. Lakini naomba mniruhusu mimi sasa niingie kwa undani kidogo kulitathmini jeshi la polisi, halafu tuone jinsi tutakavyokwenda kujirekebisha. Wanasema Waswahili, nyumba isolongwa haimei. Yaani nyumba ambayo makosa yake hayasemwi, yanafinikwa finikwa, haimei, haiishi. Tafinikiana makosa, siku ya kuibuka yanaibuka kama bomu na nyumba inatawanyika. Lakini yakisemwa mnapata muda wa kujirekebisha. Kwa hiyo nami nataka nianze kidogo niseme yale ambayo ninayajua na ambayo sitapenda kuyasikia yanatokea tena. Swala la kwanza ni swala zima la uongozi na uendeshaji wa jeshi la polisi. Na hii nimegawa kwenye maeneo kama matatu manne. La kwanza, matumizi mabaya ya fedha zile zinazokuja za budget. Kuna matumizi mabaya ya fedha hizo. Lakini matumizi haya mabaya ya fedha yanaendana na uhusiano usioridhisha baina ya wizara na jeshi la polisi. Kuna kesi kadhaa nazifuatilia, unakuta msingi wake kwa nini wizara na jeshi haliendi pamoja. Msingi ni matumizi. Wizara inasema hivi, jeshi la polisi linasema hivi. Kanuni huku inafuatwa, kanuni huku inageuzwa. Kwa hiyo la kwanza, twende tukarekebishe kwanza mahusiano wizara na jeshi la polisi, lakini pili, matumizi ya fedha. Kwenye mahusiano, jambo la pili, kuna tabia ya jeshi, viongozi kuchupa na kufanya mawasiliano moja kwa moja na ngazi za juu bila kupita wizarani. Sasa hayo inawezekana tuliyatengeneza sisi viongozi, lakini nataka yarekebishwe. Wizara na jeshi muwe karibu sana katika utendaji. Takachokiuliza kwa IGP akinijibu hicho hicho anijibu waziri takapomuuliza. Kukiwa kuna jawabu tofauti, ina maana wizara na jeshi hamko vizuri. La pili ambalo limesemwa vizuri sana ni matumizi ya mifumo ya TEHAMA, na kama alivyosema IGP kwamba tunajitahidi kutafuta kufanya uwezeshaji wa fedha ili jeshi la polisi liongeze utendaji wake, liwe na fursa za kufanya maboresho kwenye utendaji wake. Kwa hiyo na hili la TEHAMA tutaangalia jinsi tutakavyoweza kuhakikisha kwamba jeshi la polisi linaingia kwenye mfumo wa TEHAMA kwa haraka sana, na kwamba kule kwenye mafunzo basi watu wetu wakafunzwe mambo ya matumizi ya TEHAMA mpaka ngazi za mikoa na wilaya huko, ili kuwe na kusomana kwenye kufanya kazi zetu. Kwenye matumizi mabaya ya fedha, ndugu zangu, nina taarifa. Kuna mifuko miwili ambayo huu mmoja ni nguvu za askari, mfuko wa kufa na kuzikana, ni nguvu za askari. Wanakatwa fedha zao, zinakaa kwenye akaunti zenu za jeshi, lakini matumizi yanapofanywa askari hawana taarifa, ripoti za fedha hakuna. Nilikuwa nanong'ona na CAG, akaniambia ameombwa afanye special audit, ushirikiano kwa wale wanaoitwa hakuna. Watu kidogo sana ndio wamerespond kwenda wameitikia kwenda kueleza matumizi ya fedha hizi, lakini wengine wengi hawajaenda na wanaogopa kujitokeza. Mfuko wa tuzo na tozo, na haya ndio makusanyo yanofanywa huko mabarabarani, njiani, sijui kama ni mafaini au madude gani yanaingia huko. Kuna mfuko wa nini? Wa ulinzi. Jeshi la polisi linatoa ulinzi, fedha zinazolipwa, mikataba haieleweki, fedha zinakwenda wapi haieleweki. Sasa mifuko mitatu hii Ingekuwa imewekewa nidhamu na imewekwa vizuri, mambo madogo madogo ndani ya jeshi la polisi leo tusingezungumza hapa. Kwa hiyo nidhamu, IGP, nidhamu kwenye matumizi ya fedha. Kama mfuko unaitwa wakufa na kuzikana, basi watu wakatwe wanapofiwa, hiyo pesa itoke. Lakini pesa zinakatwa, askari wanafiwa hawafaidiki, wanaofaidika ni wachache. Lakini ukienda ukitizama fedha zilizochangwa haziko, zimetumiwa kaje haieleweki. Tuzo na tozo hivyo hivyo, hiyo mikataba sio ya ulinzi na kulipa huko hivyo hivyo. Twende kwenye miradi ya ujenzi, value for money, wasiwasi. CAG ananieleza mpaka anatikisa kichwa. Kwa hiyo ndugu zangu, na CAG usivunjike moyo, endelea na kazi. Wabane hivyo hivyo waje wajieleze zimekwenda wapi. Kama kuna mradi hauna value for money, tuandikie hauna value for money. Swala la pili, maeneo ya bohari. Maeneo ya bohari, nimeshukuru IGP amesema na nakupongeza sana kwamba sasa fedha ya mafuta inashuka mpaka ngazi ya wilaya ambapo haikuwa ikishuka. Na na taarifa kwamba mnapeana milioni 3 3 zikapanda 6 zikashuka 5. Nadhani IGP ataliweka sawa hili. Lakini nalotaka kusemea hapa, mafuta haya yanayotoka, fedha chungu mzima za serikali kutoa mafuta askari wa jeshi la polisi waweze kufanya kazi zao, waweze kuzunguka kwenye maeneo yao. Mafuta haya sivyo yanavyotumika. Na taarifa ndugu zangu makamanda, magari ya biashara ya kwenu yanachukua mafuta kwenye vituo hivi. Na ushahidi, na ushahidi mpaka gari namba. Mnachukua mafuta kwenye hapa, alafu yanakwenda kufanya biashara. Na tunajua kwamba wengi wenu mna madaladala. Sasa kama daladala zinafanya biashara, zijiingize mafuta huko, mwakwenda kuchukua mafuta kwenye maeneo haya. IGP uliniambia nimekutoa humu humu ndani, kama ni mazuri unayajua mazuri ya humu ndani, na haya ninayosema unayajua yapo, na ni imani yangu, wanasema mchawi mpe mtoto akulelee. Sasa wewe mchawi mwenzao hawa, nimekupa uwalee, uchawi wao unaujua, nenda kausawazishe. Mafuta ngazi za mkoa na wilaya, ili kazi ziweze kuenda. Twende kwenye sare. Katika kipindi cha awamu ya 5, 4 kwenda 5, jeshi la polisi lilipata sare nyingi mno, nyingi mno, ingawa ununuzi wake ule ulikuwa una mashaka mashaka, mikataba, sijui tarehe nini nini, lakini sare zimekuja nyingi mno, kontena kwa kontena, sare ambazo zingetumika labda miaka 3, 4, 5. Lakini ndani ya kipindi cha awamu ya 5, mwisho mwisho 20, 21 huku tulivyoingia awamu ya 6, jeshi la polisi limeanza kulia na sare za askari. Nimelifanyia kazi kwa njia zangu. Sare hizi Jungle Green inauzwa kwa jeshi la zimamoto. Wale mlioko kwenye sare mnalijua vizuri hilo. Jungle Green inauzwa kwa jeshi la zimamoto. Zile za blue zinauzwa kwenye maeneo mbalimbali, madukani zipo. Kilichoshindikana nadhani hii kaki mliovaa, kwa sababu mtu yoyote akivaa itajulikana hii ni ya polisi. Blue ile inaweza ikabadilishika. Jungle Green mna share na zimamoto. Lakini kofia Mna share na uhamiaji, mnabadilisha hivyo vinembo tu hapo. Sasa kama ni mradi, fanyeni mradi wa kueleweka, tujue kwamba jeshi la polisi kazi yake ni kuagiza kofia, kuagiza Jungle Green, kuagiza nini, na hizo watawauzia vikosi vingine, ieleweke. Lakini sio kificho ficho, vitambaa vinatoka vinakwenda huko vinakwenda huko vinakwenda huko. Nilisema ni achambue ya ndani, msidhani hayajulikani, yanajulikana, ili muelewe kinachotokea huko kwamba tunakifahamu, na IGP uende ukayasimamie hayo. Kama ni biashara, fanyeni biashara inayoeleweka, tujuane kwamba jeshi la polisi wanafanya biashara. La pili nilisema ni technical, na kwenye technical au mambo ya kiufundi, swala la kwanza ni mafunzo. Tathmini yetu ni kwamba upungufu wa mafunzo ndio inafanya jeshi la polisi maeneo mengine liwe limelegalega au kuwe kuna mmomonyoko wa maadili ndani ya jeshi. Fakta zinaweza zikawa kadhaa. Inawezekana labda ajira, sifa mnazochukua, kuna nepotism, nani kamwajiri nani, mlete tu hivyo hivyo. Lakini huko nyuma kama alivyosema waziri, niliwahi kuuliza hivi polisi chuoni mna wangapi wanashindwa hivi? Nikaambiwa unajua sisi kule wanakwenda tu, wanakwenda tu. Lakini nashukuru kwamba hao waliohitimu juzi kuna walioshindwa na wamekaa pembeni. Nataka niwaambie ndugu zangu, hawa watu wasiposhindwa, twendeni tu, twendeni tu, ndio wale wanaokwenda kulitia jeshi la polisi aibu, wanaolifanyia fedheha, wanaokwenda kufanya mambo ya ajabu ajabu huko nje, wanapigwa picha, wanarushwa kwenye mitandao, vitendo vya ajabu ajabu. Ni kwa sababu hawana maadili. Pengine hata recruitment yake ndiyo kapita chuoni, kenda hivyo hivyo, mkenge mkenge, mpeleke naye atoke hivi. Na ndio maana unamkuta polisi in uniform kwenye public anausifia ulevi, anausifia ulevi na anajipa jina zuri la Kiingereza, hii nipa hii, nyie hamjui maana yake, maana yake ni naye mwenyewe bwii, anapigwa picha, anawekwa kwenye mitandao. Huyu ni askari. Akifanya raia atakwenda na kirungu amgonge, lakini huyu ni askari. Sasa nadhani ni upungufu wa mafunzo ndio haya yanatokea. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu tumetoa fedha nyingi tu kwa ajili ya mafunzo, 11 bilioni ziende zikafundishe askari wetu, wawe waadilifu, wafate ethics, wawe na maadili, waende wakahudumie watu. Hiyo ndio kazi waliochagua. La kama mtu kaingia polisi kama last resort, kakosa kazi kwengine, basi tuchujane, tuchujane na tuone jinsi tunavyokwenda. Swala la pili ninalotaka kulipendekeza hapa IGP ni kuangalia mitaala sasa ya vyuo vyetu. Je, imeboreshwa, ni mengine imerekebishwa na wakati tulionao na changamoto zinazojitokeza, au ni ile ile toka tumeanza vyuo mpaka leo ipo? Swala la mitaala nalo likaangaliwe vizuri. Lakini pia vitendea kazi na vifaa vya mafunzo nalo ni swala jingine. Najua kwenye mafunzo kuna yale ya medani, kuna yale ya darasani. Wakiwa darasani vifaa gani vinatakiwa? Teknolojia imebadilika, inawezekana mwalimu yuko nchi ya pili, lakini mngependa awafundishe wanafunzi wenu. Kama mna teknolojia ya kisasa, mnamuunganisha tu, anawafundisha wanafunzi kule aliko, na wanafunzi wanafaidika na hilo. Lakini najua pia kuna mafunzo kwenye medani, na huko kunatakiwa mambo kadhaa ili askari wetu wajizoeshe kufanyia kazi hivyo vitendea kazi. Kwa hiyo kwenye mafunzo Na haya masuala manunuzi ya vitu vinavyotakiwa, 11 bilioni si haba kwa mwaka wa kwanza. Naomba mjipange nazo vizuri. Jinsi tunavyokwenda, jinsi uchumi utakavyoruhusu, ndivyo tutakavyoongeza fedha za mafunzo. Lakini nataka nirudie tena, mafunzo, mafunzo, mafunzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.